Barabara kabisa, ilikuwa ni makala ya Ufunguo, nasi tumeweza kuiangalia na kujifunza masuala kadhaa kuhusiana na mfumo usiokuwa rasmi wa elimu. Na sasa tunarejea tena, tunaendelea zaidi. Nimejiunga na mwenzangu Betty Omara katika mapitio ya magazeti. Tutadodosa dodosa magazeti ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Habari za asubuhi Betty.
Nzuri, habari Jamal, salama tu.
Umemkaje za siku?
Na tangu jana.
Si ndio? Kwa siku ya leo nimekwambia za siku. Mzima.
Mzima kabisa.
Haya bwana. Huyu ni mwenzangu Betty Omara, rafiki yangu huyu mkubwa kabisa hapa ofisini na mtani wangu huyu, tukijaribu kuhakikisha kwamba siku yako itakwenda vizuri katika kuhakikisha kwamba unapata yale yaliyojiri katika magazeti kwa siku ya leo. Mkononi na gazeti la Dimba pamoja na Mwananchi kwa siku ya leo.
Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Championi la kimichezo.
Karibu katika.
Naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni jina sasa la Mponza Makonda. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na msimulizi dereva wa Mchina alivyomkabidhi bosi wake kwa jambazi. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Chanzo cha ajali maofisa watatu TIC. Habari ni katika ukurasa wa pili. Hiyo ni ajali ambayo gari lilikuwa limebeba maofisa watatu wa kituo cha uwekezaji nchini ambao wamefariki dunia baada ya kugongana na lori katika kijiji cha Msata, Bagamoyo, mkoani Pwani juzi. Watupwa mahabusu kwa kula mchana Ramadhani. Habari ni katika ukurasa wa 23. Habari gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini Mtanzania aula UN, Sugu atetea magereza na spika aibana serikali utaifishaji ng'ombe. Habari ni katika ukurasa wa 26 wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa nyuma umeandika Yondani ayanika Yanga ikizinduka, Kamusoko aitoa shimoni, akili sasa kombe la shirikisho, na Sanchez asema mfumo wa Mourinho unanitesa, Klopp asema Madrid haitachomoka, Kane athibitishwa nahodha England, na magwiji wanaostaafia Urusi kombe la dunia. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe. Huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Ni kamate gazeti la Mwananchi Jumatano Mei 23 mwaka 2018. Habari kubwa hapa ni hoja ya Nape ya waweka faraha mawaziri watano, utata wa transformer 20 kupigwa na radi, Mbowe kupangua baraza lake la mawaziri, Fatuma Karume akutana na IGP Sirro jijini Dar es Salaam, uhaba maji unavyotishia afya za wanafunzi, Auawa akituhumiwa kuiba shilingi 20,000, Babu Tale mbaroni kwa amri ya mahakama. Na habari picha hapa katika gazeti hili la Mwananchi ni mawaziri watano na mwanasheria mkuu wakijadiliana jambo kufuatia baadhi ya wabunge kuhoji utekelezaji wa mradi wa kuzalisha umeme katika maporomoko ya mto Rufiji Stiegler's Gorge, wakati bunge lilipokuwa likijadili bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka 2018-2019 jijini Dodoma. Na hiyo ndio habari picha katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza. Na sasa tuangalie ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa hapa, mbinu za kutamba kimataifa hizi hapa. Tanzania imeshindwa kung'ara muda mrefu katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Yanga yaona mwezi ligi kuu. Hiyo ni katika mechi ya jana ya kati ya Yanga na Mbao FC katika kukamilisha ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hivyo Yanga jana ilifunga Mbao FC bao 1-0. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi, ukurasa wa kwanza wa gazeti hili, na ukurasa wa mwisho habari za michezo. Gazeti hili la Mwananchi lina muonekano wake ndio huu.
Gazeti la Championi la kimichezo, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, kumekucha Jangwani, Mo Yanga mambo safi, meneja wake asema atasaidia tatizo la kiungo. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Championi. Lechantre ashikilia mkataba wa Kichuya, striker Mnigeria Yanga awachokonoa Simba Sports Club. Arsenal kumtangaza kocha Unai Emery wiki hii, na Kamusoko wapiga bonge la bao taifa. Mastaa Simba watawala tuzo ligi kuu bara na Wafaransa wamfuata Banda Sauzi. Ukurasa wa nyuma umeandika Arsenal kumtangaza kocha Emery, na Klopp asema tunakwenda kushambulia, na Wenger ambaye aliipa timu ya Arsenal makombe matatu ligi ya England kwa kipindi cha muda mrefu. Habari yake inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Championi. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Champion la kimichezo, lakini huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Ni kamate gazeti la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa katika gazeti hili ni kikosi cha Simba Afrika, hamtaamini. Mtogo Msenegali ndani, Mavugo Jujuko out. Salamba aibukia Yanga Sport Club usiku. Chirwa atua rasmi Ismailia. Neymar ataka kucheza na Ronaldo. Kipa mpya aja na rekodi za kutisha Yanga. Donaldo Ngoma achana na Yanga kiroho safi. Van Dijk niachieni mimi huyu Ronaldo Jumamosi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, amekatwa, ishu ni Messi, Icardi kutemwa Argentina. Haya, huu ndio muonekano wa gazeti hili, ukurasa wa kwanza, gazeti hili mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili, ukurasa wa mwisho, gazeti hili ambalo ni mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nahitimisha hivyo kwa kusoma gazeti hili la Dimba, na mkononi nilikuwa na gazeti hili la Dimba pamoja na Mwananchi kwa siku ya leo.
Liko na magazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia gazeti la Championi la kimichezo.
Kwa nukta hii niseme hatuna la ziada katika mapitio ya magazeti, na sasa nitamruhusu mwenzangu Betty Omara kupata mapumziko, na mimi nitaendelea zaidi na mada ya siku. Na leo tutakuwa tunaangalia masuala ya mchango wa mawasiliano katika sera viwanda. Hili ni kongamano ambalo limeandaliwa na Chama cha Maafisa Uhusiano na Mawasiliano Tanzania juu ya kongamano juu ya sera ya Tanzania ya viwanda. Na hapo baadaye tutaangalia namna ambavyo gesi asilia inavyoweza kutumika katika matumizi ya nyumbani. Kumbuke hivi karibuni, siku chache zilizopita tu, waziri wa nishati aliweza kuzindua gesi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hivyo leo tutaangalia kwa namna gani basi gesi hiyo inatumika, utaratibu ukoje na inasambazwaje. Wataalamu wetu wanahusika katika mada hii wapo na watatueleza kwa kina. Hizi ndo mada za leo. Basi tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea kuendelea zaidi. Nimruhusu mwenzangu Betty Omara nami nipate mapumziko, tutarejea tena. Usikose na endelea kutufuatilia.